La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari fupi ya siku ya leo Jumanne, juma la nne la Kwaresma, tukiongozwa na masomo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Ezekiel sura 47 aya ya kwanza na ile aya ya 12, na somo la Injili ya Yohani sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ile ya 3 na ile aya ya 5 mpaka ya 16. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohani. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Besaita, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, "Leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro." Akawajibu, "Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende." Basi wakamuuliza, "Yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?" Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi." Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari fupi ya Injili ambayo tumeisikia, tukiwa tunaongozwa na ujumbe mkuu, afya yako ni mtaji wa maisha yako. Katika Injili tuliyosikia inatuonyesha Yesu akiwa anafanya muujiza wa uponyaji. Mwinjili Yohani anazidi kutuonyesha na kutufundisha kuwa tunatakiwa kuishi tukiwa na imani juu ya Mungu. Kama tulivyosikia katika Injili yetu ya leo, inatuhimiza na kutuonyesha namna gani tunatakiwa kuishi tukiwa na imani juu ya Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, Injili yetu inatuonyesha Mungu ameamua kutupa zawadi ya mwanawe Yesu Kristo kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu, pia kutusaidia katika matatizo mbalimbali. Mwinjili Yohani anatuonyesha jinsi Yesu anavyokutana na wagonjwa wengi ambao ni viwete, vipofu na waliopooza. Yesu anaamua kuwasaidia, na Yesu anaenda moja kwa moja na kumsogelea yule ambaye alikuwa amepooza kwa muda wa miaka 38. Yesu anamuuliza, "Je, wataka kuwa mzima?" Naye alionekana akiwa na uhitaji wa kuponywa, kwa sababu alikaa na ugonjwa kwa miaka mingi. Mgonjwa huyu alikuwa na imani thabiti kwa Yesu. Yesu anamwambia yule mgonjwa, "Simama, jitwike godoro lako uende." Rejea Injili ya Yohane sura ya 5 aya 8. Wapendwa katika Kristo, nasi tunapopatwa na shida au matatizo mbalimbali, Tunapaswa kumwelekea Mungu, kumuomba atuvushe katika magumu yanayotusumbua na sio kumtegemea mwanadamu. Ndugu zangu, pasipo Kristu ambaye amekuja kuleta wokovu na uhai wa kiroho kwa ajili yetu sisi sote, tungekuwa ni walemavu wa kiroho au vipofu wa kiroho au watu waliopooza kiroho. Hivi vyote vitatokea kama tutashindwa kujiimarisha kiimani kwa kusoma maandiko matakatifu, kupokea Ekaristi Takatifu, kupokea sakramenti ya upatanisho. Ndugu zangu, kwa namna ya pekee katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho tunatafakari fumbo la ukombozi wetu, tunapaswa kudumu katika imani ili nasi siku moja tuweze kuungana na Mungu katika ufalme wake. Tunatakiwa tuwe tayari kubadili mienendo yetu ya maisha ambayo haimpendezi Mungu. Tunachotakiwa kufanya ni kuishi katika ahadi zetu za ubatizo ambazo tuliziweka ile siku tulipobatizwa. Tudumu katika maisha ya sala, tudumu katika maisha ya imani, tudumu katika mapendo, tupendane sisi kwa sisi, tupende jirani zetu kama tunavyojipenda sisi. Ndugu zangu, tumwombe Mungu atuongezee fadhila ya imani ambayo kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateri Emmanuel Riwa wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ninayosoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.